Mchezaji wa voliboli Sharon Chepchumba wa timu ya KCB leo alipokea tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei aliyotuzwa na kampuni ya LG na chama cha wanahabari cha SJAK. Chepchumba, ambaye pia anaichezea timu ya taifa Malkia Strikers, alitoa tuzo hiyo baada ya kutawazwa mchezaji bora kwenye mashindano ya bara Afrika baina ya vilabu vya wanawake yaliyoandaliwa jijini Kelibia kule Tunisia.
Mchezaji wa KCB Sharon Chepchumba leo alipokea tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei. Chumba aliisaidia timu yake KCB kuwashinda mabingwa watetezi Al Ahly seti 3-1 kwenye fainali ya mashindano ya bara Afrika.
LG has really encouraged me and I will keep on working hard. I personally, I will not stop here. I will work hard so that nikuwe recognized hata na watu wengi. It will push me to work hard and I'm not promising less, I will work hard.
Mbali na kutoa tuzo hiyo, mchezaji huyo alipokea friji ya thamani ya shilingi 100,000.
We've done this for the last 7 years, and for us as a sponsor, it's been so rewarding because we've seen different sports personalities from different disciplines scooping the top awards. We've awarded across different disciplines such as athletics. This year we've done volleyball, we've done tennis, and now today for the first time we are awarding a volleyball player. It's really exciting today, and even listening to the winner, just giving a testimony of how excited they are, the hard work they put in the pitch, and being recognized by the sports journalists and even LG. It's really encouraging to hear how they appreciate this kind of recognition.
Aidha, Chepchumba aliwashinda wawaniaji wengine wakiwamo bingwa mara mbili wa michezo ya Deaflympic Simon Kibai na mchezaji gofu mwenye ulemavu wa kusikia Isaac Makoha ambaye alikuwa Mkenya wa kwanza kutwaa nishani kwenye michezo hiyo ya Deaflympics jijini Caxias do Sul. Mwaniaji mwingine alikuwa mchezaji wa timu ya Strathmore Leos Bronson Mandigu ambaye alikuwa mchezaji bora kwenye mashindano ya raga ya Kabeberi Sevens.